Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini wameaswa kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi itakayozuia athari zinazojitokeza kutokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Katika habari za kimataifa, jumuiya za EAC na SADC zakutana kujadili mzozo mashariki mwa DRC. Na katika habari za michezo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipia tiketi 10,000 mechi ya ufunguzi michuano ya CHAN. Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredi Cheti. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi itakayozuia athari zinazojitokeza kutokana na migogoro ya wafugaji na wakulima. Taarifa yake Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa amesema hayo leo mkoani Mbeya akimwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya siku ya wakulima Nyanda za Juu Kusini yaliyofanyika katika viwanja vya John Mwakangale.
Kuweka mipango bora wa matumizi ya ardhi. Hii itatusaidia kupunguza migogoro na athari zinazoweza kutokea kwenye mazingira yetu. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa walioko hapa na wale wote wanaotusikiliza, twende tukaweke mkazo kwenye matumizi, kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yetu, ili tuepuke mifugo, ugomvi wa wafugaji na wakulima ambavyo yanapelekea baadhi ya binadamu kuuawa, kujeruhiwa. Tembo nao wanaokimbia bugdha kwa sasa wanahamia kwenye makazi ya binadamu, na haya yote tunaweza kuyadhibiti kwa kiwango kikubwa kama tukisimamia vizuri mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo wengi tunayo na tumeshajiwekea.
Judika Omari ni katibu tawala mkoa wa Njombe na hapa anaeleza uzalishaji wa mazao ya chakula katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini katika msimu wa mavuno wa mwaka 2024 2025.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika msimu wa mavuno wa mwaka 2024/25 mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ilizalisha jumla ya tani 13,000 tani ambazo ni za mazao ya chakula. Aidha, mahitaji ya chakula katika mkoa hii kwa mwaka inakadiriwa kuwa tani milioni 3.1, na hivyo takwimu hizi zinaonyesha kwamba kuna uzalishaji wa ziada ya chakula ya jumla ya tani milioni 9.9 kwa eneo la uzalishaji wa chakula. Makofi mengi sana.
Meneja wa Benki ya Azania Nyanda za Juu Kusini amesema benki hiyo imeweka mikakati ya kuhakikisha wafugaji, wakulima na wavuvi wanapata huduma bora, ambapo wametoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5.
Benki ya Azania imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa wakulima, wafugaji na wavuvi wanapata huduma bora za fedha zenye masharti nafuu na masharti rafiki kabisa. Na hii ndio maana kwa kipindi cha miaka 4 Benki ya Azania imetoa mikopo yenye uthamani wa takriban bilioni 550 na Watanzania wengi takriban 45,000 wamenufaika na benki yao ya Azania.
Kutoka hapa viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Shukran sana Upendo Kibetile kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewahimiza wananchi kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wakati huu nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu. Nora Damian ana taarifa kamili.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC inaendelea na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa kukutana na wadau mbalimbali kutoa ufafanuzi wa hoja au maswali yatakayoulizwa. Na leo hii imekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Katika kikao hicho, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele akawaasa waandishi wa habari kuhakikisha wanaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri shughuli za uchaguzi.
Kutokana na mchango wenu kwenye mchakato huo wa uchaguzi, tume imeona Umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vilevile, kikao hiki kinatoa nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania Bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi wa vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa ustahimilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu ya nchi. Amani na utulivu wa nchi. Katika kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu.
Hapa tumepata mafunzo ambayo sisi wanahabari yatatusaidia namna gani tuweze kuwapa taarifa zilizo sahihi wananchi, kwa sababu wananchi pia nao wanakutegemea sisi kupata taarifa zinazohusiana na uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeliona hilo na tumepata hiyo elimu na tuna imani basi sisi wanahabari tumeyachukua haya ambayo tumefundishwa na kuyapeleka kwa usahihi kwa wananchi.
Mafunzo haya yatachochea hali na mori ya kazi yetu, kwa sababu sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuzungumza na kuripoti kilichotokea, kinachoendelea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sisi hii semina itaendelea kutuongezea uweredi wa kazi yetu ili kuhabarisha umma katika ukweli na uhalisia wa namna mambo yanavyoendelea katika uchaguzi mkuu.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Kliniki ya ushirika kuwa mwarobaini wa kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili vyama vya ushirika nchini. Mwandishi wetu Mindi Joseph ana ripoti kamili.
Hayo yamebainishwa leo Agosti 2 katika maonyesho ya Nane Nane na afisa programu mkuu chuo cha ushirika Moshi Bahati Rukiko amesema kliniki ya ushirika inahusisha taasisi tano na ina lengo la kutatua changamoto mbalimbali za vyama vya ushirika kwa kutoa huduma za usaidizi.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tunajua kwamba watu wengi unaposema kliniki wamezoea ni mahali ambapo mtu anakwenda kwa ajili ya kupata huduma za kitabibu anapokuwa na matatizo ya kiafya. Lakini kwa namna hiyo hiyo hapa tunaposema kliniki ya ushirika ni kituo maalum ambacho wanaushirika wanaweza wakapata huduma za usaidizi. Kwa wanakuja kupata huduma za usaidizi pale ambapo wanakuwa wana changamoto mahususi. Kwa hiyo wanakuja kupata ushauri au kupata utatuzi wa changamoto ambazo zinawasibu katika uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana nzima tunaposema kliniki ya ushirika. Kwa tafsiri ndiyo anza, unaweza kuona kwamba hata hapa watu wanakuja na matatizo ambayo unaweza kusema ni changamoto mbalimbali zinazowasibu, wanakuja wanapata tiba iliyo kamilifu ili watoke hapa waweze kuendelea na shughuli zao za ushirika. Kwa hiyo hapa leo katika kliniki ya ushirika tuko pamoja taasisi tano. Ni mahali ambapo mtu anapokuja anapata huduma zote. Tupo na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, ambao wao ndio wasimamizi wa vyama vya ushirika, kwa maana wasimamizi wa sheria. Lakini tuna Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambayo kazi yake kubwa Ni elimu na mafunzo kwenye vyama vya ushirika. Lakini tunalo shirika letu la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika ambalo wao ndio wanaoshughulikia masuala yote ya ukaguzi kwa vyama vya ushirika pamoja na usimamizi. Lakini tunalo shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC. Shirikisho, ndugu waandishi wa habari, huo tunasema ndio mwamvuli wa vyama vyote vya ushirika nchini. Na pia tuna chama chetu kikuu cha ushirika wa akiba na mikopo SCCULT, huo ni mwamvuli wa vyama vyote vya akiba na mikopo.
Emmanuel Sanka ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika amesema katika kliniki ya ushirika kwenye maonyesho ya Nane Nane wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na vyama vya ushirika nchini.
Tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na masuala ya ushirika, lakini vile vile kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na vyama vya ushirika nchini.
Fatuma Mgeni ni mkaguzi mwandamizi shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika amesema lengo la kliniki ya ushirika ni kutoa elimu ya kuwezesha kuandaa taarifa za fedha kwa usahihi.
Tupo hapa kwenye kliniki ya ushirika maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa wateja wetu, lakini elimu pia hata kwa wasio wateja wetu. Tunafahamu tunaposhughulika na ukaguzi tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini pia wateja wetu wako na changamoto nyingi. Wapo ambao hawawezi kuandika vitabu, wapo ambao hawawezi kuandaa taarifa za fedha. Sasa lengo la kliniki hii ni maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa hao wateja ili tuweze kuwatatulia hizo changamoto.
Kwa upande wake, Joseph Mesha Kichintinka, mrajisi msaidizi mkoa wa Dodoma, amesema kijiji cha ushirika kimekusanya vyama mbalimbali nchini na katika mkoa wa Dodoma vyama zaidi ya 22 vimeshiriki katika maonyesho hayo.
Lakini katika maonyesho haya tunacho kijiji cha ushirika ambacho kijiji hichi kimewakusanya vyama mbalimbali vya mazao lakini na vyama vya kifedha ambavyo vinapatikana katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Hapa tulipo, hili ni banda la ushirika mkoa wa Dodoma, ambapo takriban jumla ya vyama zaidi ya 22 vimeshiriki katika maonyesho haya, ambapo vyama vya wakulima takriban vitatu na vyama vya akiba na mikopo vipo 18.
Mindi Joseph, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na shughuli za uchimbaji wa madini zilizokuwa zikiendeshwa na mchimbaji Rudoviki katika kijiji cha Mimbi, kata ya Idiwili mkoani Songwe zimesitishwa rasmi. Naam, karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari. Shughuli za uchimbaji wa madini zilizokuwa zikiendeshwa na mchimbaji Rudoviki katika kijiji cha Mimbi, kata ya Idiwili mkoani Songwe zimesitishwa rasmi na mkuu wa wilaya ya Mbozi Hamadi Mbega kutokana na mchimbaji huyo kutofuata sheria na utaratibu wa shughuli hiyo. Mwandishi wetu John Kiango kutokea mkoani Songwe ana ripoti kamili.
Uamuzi huo wa kusimamisha shughuli hizo umefanyika baada ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ahmad Mbega kufanya ziara akiwa na kamati ya ulinzi na usalama baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa Lilian Mwakandida na Zainab Ngoba ambao ni familia ya marehemu Ernest Mwakandida ambao wamedai kuondolewa katika eneo hilo na mchimbaji huyo ambapo kulikuwa na nyumba yao.
Mgogoro nafahamu ulikuwepo, aliuleta Emmanuel Msani Ambaye Emmanuel Msani ni mdogo wangu wa familia.
Ambaye ni nani?
Ambaye baadaye walimshauri na mtendaji tuite kikao cha familia tukaongea ofisini. Hatuwezi kuongea watu wawili au watatu, tuwe familia nzima.
Nifukuza hata huyu bwana jana amenivamia mpaka sasa ninavyoongea hivi sijalala, nalala nje, sijalala ndani. Hata vinavyoongea amepiga makufuli.
Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Mimbi Simon Kamwela na Emelia Nzunda ambaye ni mzee wa mila wameeleza kile wanachokifahamu juu ya eneo hilo.
Kwamba bwana, shughuli isiendelee mpaka utaratibu utakapofanyika. Ukileta leseni zile ndio tuje tukabidhi. Inawezekana leseni haitakubalika kumpa kule kwenye ombi lake.
Tulichukua utaratibu sasa Wa kumwamuru mwenyekiti wa kitongoji aandike barua ya kupeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kitongoji alifanya hivyo, alimpeleka huyu mama kwa mwenyekiti wa kijiji.
Kwa mama unapofahamu?
Naifahamu nyumba ya mzee Mwakadini.
Hakai kweli mama pale.
Hakai pale kuanzia usiku wa kuamkia jana na leo.
Baada ya kufanyika ukaguzi katika eneo hilo, kamati imebaini kuwa mchimbaji huyo alikuwa akiendesha shughuli zake bila kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali kuhusu uchimbaji wa madini, na uamuzi ukatolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hamad Mbega.
Haiwezekani ukaja kwenye wilaya ukaingia, kuna viongozi, kuna mkuu wa wilaya, mtendaji wa kata, afisa tarafa yuko hapo, mkurugenzi yuko hapo, ndio mamlaka zinatakiwa zikusimamie wewe kwenye shughuli zako. Unafika mpaka site, serikali haifahamu. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nataka mfahamu kabisa leo kwamba huyu bwana amekuja hapa, serikali haijui kuja kwake hapa. Sawa sawa. Alombeta hapa anajua yeye mwenyewe. Sisi hatumtambui, hatumjui. Madini hao hawafahamu uwepo wake, mtendaji hafahamu. Amemsikia anasema hata document hajawahi kumletea na anakupiga chenga kwa sababu hana leseni. Na 8 mpaka nitakapokuja mimi mwenyewe kusema shughuli ziendelee. Sawa sawa. Tunaona mpaka hapo lakini. Kwa hiyo sitaki kusikia kinachoendelea chochote hapa.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky.
Na sasa tuelekee mkoani Arusha. Viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai mkoani Arusha wamechukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya vijana waliorekodiwa kuwakitia lugha za matusi na dhihaka dhidi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tukio linalodaiwa kutokea Juni 20 mwaka huu katika eneo la Elerai mkoani humo. Taarifa yake Amina Ngahewa kutoka Arusha inafafanua zaidi.
Baada ya kutukana ndivyo walivyokamatwa, basi wakaadhibiwa. Badala ya viboko 70 tukampiga faini ya dume, ambalo dume lenyewe ndio hili.
Tukio hilo linadaiwa kutokea wakati ambapo jamii ya Kimasai ilikuwa imekusanyika kwa ajili ya mkutano katika eneo ambalo linadaiwa kuwa ardhi ya eneo hilo ilikuwa imeuzwa kwa mwekezaji bila ridhaa ya jamii hiyo, ikiwa lengo la mkutano huo ni kuomba msaada wa serikali ili kumsaidia kutatua mgogoro huo wa ardhi, ambapo wakiwa katika mkusanyiko huo vijana hao walinaswa kwenye video wakitia kauli chafu za vitisho dhidi ya mamlaka ya rais na kulaaniwa vikali na jamii nzima.
Mila na desturi, ukapatikana mwanaume aliyekwenda jandoni katukana ovyo tu, unachapwa viboko hadharani. Viboko 70 ndio unachapwa hadharani, watu wakuone. Sasa kwa sababu ya hali ya maisha ya mtu kwa sasa imebadilika, unaweza ukamchapa mtu akafa. Ndugu waandishi wa habari, ukamchapa mtu viboko tu, alikuwa na kisukari, alikuwa na magonjwa nyemelezi, umemchapa viboko tayari umepata kesi ya jinai. Wazazi wao waliingilia kati, wao vijana waliingilia kati na wao wote kwa umoja wao, nao wakaendelea kuomba msamaha na kushukuru kwamba tumekubaliana, lakini tukasema ni lazima alitukana hapa, alitusi hapa, na lazima aje azungumze hapa. Ndio maana unaona wanazungumza hapa. Wakaomba msamaha, sasa huwezi ukaachiwa. Wakapigwa faini ya dume ambayo baadaye mtaona lile dume baadaye kwamba hawajashinikizwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ndilo zoezi linaloendelea hapa.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa mila wa kabila hilo hapa nchini Isaac Ole Kisongo amesisitiza kuwa vijana hao wamedhalilisha mila na heshima ya jamii yao na kwamba adhabu aliyoipata ni sehemu ya mafundisho ya maadili kwa vijana wengine.
Vijana waliofanya makosa makubwa kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maisha yangu ambayo nina zaidi ya miaka 70, sijawahi kuona maneno kama hayo, kwamba hata kama tumepata uhuru kiasi gani, hata kama tuko kwenye siasa, uweze kumtusi kiongozi ya nchi. Sijawahi kuona katika maisha yangu.
Mmoja wa vijana waliopatikana na hatia hiyo, Lawrence Lukumai, amekiri kosa lake hadharani na kuomba radhi kwa Rais Samia, viongozi wa serikali na jamii ya Kimasai na kwa Watanzania kwa ujumla.
Tunamuomba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wetu wa Tanzania, atusamee na hiyo makosa haitajirudia tena. Na wazee wetu wa mila pia tunaomba radhi kwa ili tukio tuliowafanyia mzee wetu mkubwa Ole Kisongo pamoja na baba yetu pale, watusamee Pia na Wamuran pookin watusamee pia, ili tukio halitarudia tena.
Amina Ngahewa, Sky TV.
Serikali wilayani Geita imetangaza kuwa itaweka watu wa kufuatilia abiria na wale wote wanaotupa taka ovyo katika eneo la kituo cha mabasi mjini Geita, lengo likiwa ni kuimarisha hali ya usafi kwenye eneo hilo lililo na mwingiliano mkubwa wa watu. Mwandishi wetu Michael Francis Bundala anasimulia zaidi.
Unaowaona hapa ni jukwaa la wanawake na Samia mkoani Geita. Wamefika katika stendi kuu ya mabasi mjini Geita kwa ajili ya kufanya usafi wa kila mwisho wa mwezi. Zoezi la usafi limefanyika hapa na kuhudhuriwa na makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali. Na kupitia zoezi hili la usafi, mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita Bi Maureen Komanya, ambaye pia ni afisa tarafa ya Geita, ameeleza kuwa serikali wilayani hapa wataweka watu wa kufuatilia watu wanaotupa taka ovyo maeneo ya kituo hiki cha mabasi ili kuliweka eneo hili katika hali ya usafi ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Tumekuja hapa stendi kwa sababu ni maeneo ambayo tuna mwingiliano wa watu wengi, kwa hiyo inapasa stendi iwe safi, na kwa kweli nawapongeza sana Wanawake na Samia kuona kwamba stendi lazima iwe safi. Ofisi ya mkuu wa wilaya inaomba ushirikiano kwenye kutunza mazingira, hasa maeneo ambayo ina mwingiliano. Tunaomba sana eneo la stendi, uongozi wa stendi lazima kuwe pasafi, maana haya ni mazingira ambayo watu wengi wanaingiliana. Kila gari ambayo inaingia hapa stendi lazima iwe na dustbin na kila mtu awe kiongozi wa mwenzake. Watu wasitupe taka ovyo. Endapo kuna mtu anahitaji kutupa taka, aweze kutupa taka kwenye dustbin ambayo ipo kwenye gari yake. Na hapa tutaweka uongozi wa kufuatilia watu ambao wanatupa taka kwenye maeneo yetu, mazingira haya hapa stendi. Kwa hiyo endapo tukikuta mtu ambaye anatupa taka hapa stendi, tunaweza tukachukua hatua, na hiyo hatua itaanza na dereva na konda.
Viongozi wa jukwaa la wanawake na Samia mkoa wa Geita wamewaomba wananchi katika eneo hili la stendi kuzingatia suala la kufanya usafi kwa lengo la kuyatunza mazingira kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho.
Nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na sisi katika kufanya kampeni, lakini pia niwashukuru uongozi wa stendi kwa kushirikiana nasi katika tukio la leo ambalo tumelifanya, na pia niwashukuru vijana wangu wa stendi ambao tumejumuika kwa pamoja ili kufanya usafi huu. Kiukweli usafi tunatakiwa tu uzingatie ili uweze kututunza, tutunze mazingira na mazingira tutunze.
Mariam Kimwinyi Sharifu ni mratibu wa jambo hili la usafi siku ya stendi. Mimi kwenye cheo Wanawake na Samia ni makamu mwenyekiti. Tumeungana na Jacksuti vijana wa stendi kwa zoezi hili. Zoezi litakuwa endelevu, kila mwisho wa mwezi litafanyika zoezi hili kuhakikisha Geita manispaa yetu inakuwa safi.
Regan James Buluma ni katibu wa stendi hii, ameiomba serikali kuchukua hatua kali za kisheria kwa watu wanaotupa taka ovyo katika kituo hiki cha mabasi.
Kumbushe tu wadau wote wa stendi, tumekuwa tukifichua baadhi ya watu wanaochafua mazingira kwa makusudi, hususan wanaojisaidia kwenye chupa za maji na kutupa haja zao sehemu ambazo hazistahili. Tumekuwa tukiwafikisha sehemu ya kituo, lakini tunaomba sasa, tumepata maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, tutakapowafikisha hapo, tunaomba wachukuliwe hatua stahiki.
Kushiriki usafi ikiwa ni jitihada za kuunga mkono kampeni yetu inayoongozwa chini ya mkuu wa wilaya ya Gulaga Geita, kampeni ambayo kwa sasa inafanya vizuri.
Ni zoezi la usafi la kila mwisho wa mwezi ambapo jukwaa la wanawake na Samia limekuja hapa katika eneo la stendi mjini Geita kwa ajili ya kufanya usafi. Nikiripoti kutoka hapa eneo la stendi kuu mjini Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlines Gaspar. Kwa mtu ambaye hana uelewa wa kina kuhusu sekta ya ufugaji, taarifa kwamba ng'ombe mmoja anauzwa kwa zaidi ya shilingi milioni 30 huonekana kama mzaha au matumizi yasiyo na tija. Kwa mtu anayefuatilia maendeleo ya kilimo na ufugaji wa kisasa, hususan katika maonyesho ya 33 ya Nane Nane yanayoendelea Nzuguni Dodoma hadi tarehe 8 Agasti, atatambua kuwa ufugaji ni uwekezaji unaweza kulipa vizuri iwapo utaambatana na maarifa na teknolojia ya kisasa. Mfano hai ni dume la ng'ombe wa kizazi cha Kijerumani linalomilikiwa na mfugaji Samuel Nyiti linaloshiriki maonyesho hayo. Ng'ombe huyo ana umri wa miaka 3 tu, lakini tayari ana uzito wa kilo 970. Bei yake sokoni inaanzia shilingi milioni 25 hadi 30 kutokana na sifa zake bora za kibiolojia. Ni dume maalum kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora za kupandikiza, akiwa na uwezo wa kutoa mbegu zenye ubora wa kimataifa na kuhimili aina mbalimbali za mazingira ya Tanzania. Sifa hizo ndizo zinazofanya kuwa na thamani ya juu katika soko la mifugo. Kwa mujibu wa Nyiti, ufugaji wa kisasa si tu juu ya kumiliki mifugo, bali ni kuwekeza kwenye kizazi bora, lishe, afya na uzalishaji wa mbegu bora. Dume kama hili linaweza kutoa mbegu mara nyingi kwa mwaka na kila dozi ya mbegu inaweza kuuzwa kati ya shilingi 10,000 hadi 30. Hii ina maana kwamba ndani ya kipindi kifupi mfugaji anaweza kurejesha gharama ya uwekezaji wake na kupata faida. Sekta hii inayochangizwa na sayansi na teknolojia inaridhisha kuwa kilimo na ufugaji wa kisasa si kazi ya mtu asiye na elimu, bali ni fursa halisi ya biashara yenye tija kubwa. Na TRA imeeleza kuwa baadhi ya changamoto zinazokabili usimamizi wa magari ni pamoja na uingizwaji wa magari kwa masharti ya muda, yani temporary importation, ambayo hayakurudishwa yalipotoka ndani ya muda uliopangwa, jambo ambalo linasababisha ukiukwaji wa taratibu za forodha. Vilevile yapo magari yaliyoingia Tanzania bara kutoka Zanzibar bila kufuata utaratibu wa kiforodha kama inavyotakiwa kisheria, pamoja na magari ya mizigo au abiria yaliyopaswa kuendelea na safari kuelekea nchi nyingine, lakini yanabakizwa au kutelekezwa nchini bila idhini. TRA pia imebaini kuwa baadhi ya magari yanayopata msamaha wa kodi yaliyohamishwa umiliki kwa watu wasiostahili, hali inayoathiri utekelezaji wa haki sawa katika mifumo ya. Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Na huo na mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlines Gaspar.
Biashara na uchumi.
Mtazamaji, na moja kwa moja naungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni jumuiya za EAC na SADC za kutana kujadili mzozo mashariki mwa DRC.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
We are encouraged.
Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na wenzao wa SADC wamekutana Nairobi na kukubaliana kuanzisha mchakato wa pamoja wa upatanishi kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo chini ya uratibu wa Umoja wa Afrika. Mkutano huo kati ya EAC na SADC umelenga kuratibu juhudi za pamoja za kisiasa na kuimarisha mazungumzo ya kumaliza mapigano yanayoendelea katika maeneo ya Kivu. Jopo jipya la wapatanishi limeundwa likijumuisha marais wa zamani kutoka Ethiopia, Kenya, Nigeria, Afrika Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati.
We are encouraged by the emerging extra-regional diplomatic momentum and the key milestones registered through the Washington and the Doha initiatives that have resulted in structured commitments by the primary parties to the conflict in Eastern DRC.
Tunachochewa na msukumo wa kidiplomasia wa kipekee unaoibuka na hatua muhimu zinazorekodiwa kupitia mpango wa Washington na Doha ambayo imesababisha ahadi zilizopangwa na pande kuu za mzozo katika DRC Mashariki.
It is both important and urgent to broker a comprehensive and inclusive permanent ceasefire that involves all relevant parties.
Ni muhimu na dharura kuweka makubaliano ya amani ya kudumu na ya pamoja yanayohusisha pande zote zinazohusika. Hatua kama hii ni muhimu kwa utoaji wa msaada wa kibinadamu unaohitajika.
Such a step is essential for the delivery of the much needed humanitarian assistance.
Viongozi hao wamesisitiza kuwa suluhisho la kudumu linahitaji mshikamano wa kikanda na nia ya kweli kutoka pande zote.
Estamos aqui com uma dificuldade de táxis. Hein?
Tutazame taarifa nyingine. Umoja wa Mataifa umehimiza kufanyike uchunguzi wa kina baada ya siku mbili za machafuko na uporaji nchini Angola wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta yaliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 20. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, Thameen Al-Kheetan, amesema mbali na vifo hivyo, watu wengine karibu 1000 wanashikiliwa na polisi, huku akiongeza kuwa picha ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha kuwa vikosi vya usalama vya Angola vilitumia risasi za moto na mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji, jambo ambalo linaashiria matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima wala uwiano. Ghasia zilizuka siku ya Jumatatu kufuatia mgomo ulioitishwa na madereva teksi waliopinga ongezeko la bei ya mafuta. Hayo yalikuwa ni machafuko mabaya kuwahi kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika yenye utajiri mkubwa wa mafuta, ambapo mamilioni ya watu wanaishi katika hali ya umaskini. Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Umoja wa Mataifa umesema kuwa tangu tarehe 27 Mei watu wapatao 1373 wameuawa wakiwa wanatafuta msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiuawa na jeshi la Israeli. Kati yao 859 waliuawa karibu na vituo vya shirika la kugawa misaada linaloungwa mkono na Marekani na Israeli la Gaza Humanitarian Foundation GHF, huku wengine 514 wakipoteza maisha wakiwa njiani kuelekea kwenye misafara ya misaada. Mnamo Ijumaa pekee watu 11 wameuawa kutokana na mashambulizi ya anga na risasi za Israeli, wakiwamo wawili waliokuwa wakisubiri msaada. Hayo yamejiri wakati maafisa wawili wa utawala wa Trump, mjumbe maalum Steve Witkoff na balozi wa Marekani nchini Israeli Mike Huckabee, wakizuru kituo cha misaada cha GHF, huku dunia ikieleza lawama kwa Israeli kutokana na janga la njaa huko Gaza. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Za kimataifa.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani na hapa studio kutujuza yaliyojiri katika michezo na burudani.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama yale ya kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Hatimaye usiku huu ufunguzi wa michuano ya CHAN unaenda kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itafungua mchezo huo dhidi ya kikosi cha Burkina Faso, mchezo wa kundi B. Katika kuelekea mchezo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa tiketi 10,000 zenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani Benjamin Mkapa kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Gerson Msigwa, wakati akiwasilisha fedha hizo kwa kampuni ya Enicard.
Ile siku ambayo tumeisubiri kwa hamu sana imefika. Leo ndio ufunguzi wa CHAN. Tunafungua hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na waomba Watanzania wote njooni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie Taifa Stars, tuandike historia kibabe, tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawatakia kila la heri Taifa Stars, anawatakia kila la heri wa Tanzania. Lakini katika kuunga mkono watu kuja uwanjani, Mheshimiwa Rais pamoja na goli la mama, zawadi ya mpaka shilingi bilioni 1 kama Taifa Stars watakuwa mabingwa. Leo amenunua tiketi 10,000 kwa ajili ya mashabiki watakaokuja kuishangilia Taifa Stars. Kwa hiyo naomba Naomba Watanzania tujitokeze kwa wingi, njooni muingie katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale 10,000 watakaokuja haraka haraka watapata tiketi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuingia uwanjani kwa tiketi ya rais. Cheki mambo yalivyo mazuri hayo. Lakini hapa tunao watu wa Ncard. Uingiaji wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni wa kidijitali. Kwa hiyo mtu ukija pale kuna kadi maalum itawekwa kwenye mitambo, utapata nafasi ya kuingia uwanjani. Na Mheshimiwa Rais hana mbambamba. Tiketi 10,000 alizozinunua, fedha zipo tayari. Hebu lete hela za Mheshimiwa Rais. Fedha ameshazileta shilingi milioni 10 hizi hapa, naomba niwakabidhi Ncard. Watu wa Ncard ndio wao wanaouza hizi tiketi kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo hizi ni shilingi milioni 10, hii milioni 5 na hii milioni 5, jumla milioni 10. Lete milioni 10 nyingine, na hizi hapa tena nyingine milioni 10, jumla shilingi milioni 20. Haya Watanzania, mambo.
Mtazamaji, muda mchache tu kipute kitaenda kuanza pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kila laheri kwa Stars kuhakikisha wanafanya vyema katika ufunguzi wa michuano hii. Kwingineko ni kuhusiana na bodi ya ligi TPLB imeitangaza tarehe ya ngao ya jamii ambapo michezo ya nusu fainali itapigwa tarehe 11 mwezi wa 9 na fainali itapigwa tarehe 14 huku ligi ikitarajiwa kuanza tarehe 16. Bado haijatangaza ni wapi itapigwa ngao ya jamii mpaka sasa, huku ratiba ikiwa ni mshindi wa kwanza ambaye ni Yanga ambaye ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara atacheza na mshindi wa tatu Azam FC, huku bingwa wa FA ambaye ni Yanga, lakini kwa sababu Yanga atakutana na mshindi wa tatu wa ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo mwanafainali wa michuano ya FA ambaye ni Singida Black Stars ataenda kukutana na mshindi wa pili ambaye ni Simba Sport Club. Tukigeukia taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya Simba imeweza kumtangaza mshambuliaji ambaye ni kiungo mshambuliaji Mohamed Bajaber akitokea Polisi ya pale nchini Kenya. Bajaber ametambulishwa na Simba siku chache baada ya kujiondoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kinachoshiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani yani CHAN. Usajili wa Bajaber unaifanya Simba kubakia na nafasi mbili za usajili wa wachezaji wa kigeni. Tugeukie mchezo mwingine ambapo mchezo wa sakafuni floor ball umeendelea kuhamasishwa mkoani Mbeya ambapo wadau wa mchezo huo wametakiwa kushiriki na kuunga mkono jitihada za kutangaza mchezo huo unaochukuliwa kama burudani kwa mashabiki na fursa ya ajira kwa vijana. Msimamizi wa mpira wa sakafuni Michael Mwakasitu ambaye anatokea jijini Mbeya amesema dhamira kubwa ni kuzalisha ajira kwa vijana, huku akiomba serikali kusaidia mchezo huo na kuwawezesha vifaa na viwanja vya kuchezea.
Lakini pia na jopo lote la Floorball ni kuwafikia vijana na watoto ambao hasa wapo kwenye mazingira ambayo hayajayo rafiki sana kwa jamii. Tunaomba sapoti ya serikali. Kwanza tuna mazingira magumu katika viwanja.
Bidii, wasichoke, haitakuwa rahisi. Kuanza ngumu, lakini wakiendelea waeke bidii, wasikufe moyo. Ipate kuenea, ipate kufaulu, lazima serikali ije katikati isaidie.
Mchezo ni mzuri ambao unaweza ukawasaidia vijana kutoka kwenye makundi mabaya, lakini pia huu mchezo unaweza kukufanya hata wewe ambaye upo kwenye una mawazo, una stress zako, unaweza kwa kufanya ukawa hauna stress tena.
Mchezo ambao ni mzuri sana, unachangamsha ubongo, unafurahisha, unakujenga kimwili, kiroho pia, kwa sababu hatufundishi tu kucheza, bali tunafundishwa hata pia jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Wa kike. Kwa hiyo priority mbele kubwa itakuwa ni kwa watoto wote, level yote, especially female and male.
Kimataifa, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF limemfuta kazi aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa waamuzi Desire Nomandis Doue kwa makosa yaliyofanywa katika kombe la Afrika la wanawake. Haya yanajiri baada ya shirikisho la soka la Morocco FRMF Kuwashutumu waamuzi akiwemo Mukansanga Salima na Umutesi Alice kwa kuchezesha isivyo fainali ya kombe la Afrika kwa upande wa wanawake. Mukansanga Salima aliongoza timu ya waamuzi waliokuwa wakifuatilia picha za VAR Nigeria iliposhinda 3-2 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco kwa upande wa wanawake katika fainali. Athari kwa waamuzi imeanza kuonekana kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa na Morocco. Raia wa Ivory Coast Desire Nomandis Doue ambaye alikuwa mwakilishi wa waamuzi katika CAF akifutwa kazi. CAF pia inatajwa kuchunguza masuala ya taaluma mbovu kwa waamuzi wa soka barani Afrika, jambo ambalo linaweza kuwafanya baadhi ya waamuzi wa kimataifa kupokonywa haki yao ya kuwa waamuzi wa mechi kubwa. Na barani Ulaya ni kuhusiana na nahodha wa klabu ya Tottenham Hotspur Son Heung-min ametangaza rasmi kuondoka klabuni hapo baada ya kudumu takriban miaka 10 tangu alipojiunga na mabingwa hao wa Europa mwaka 2015 akitokea Bayer 04 Leverkusen ya pale nchini Ujerumani. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 33, raia wa Korea Kusini, ameitumikia klabu hiyo katika michezo 454 huku akifunga mabao 173 na kutoa pasi 101 za magoli katika michuano yote. Son ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja na Spurs ambapo unafikia tamati Juni mwaka 2026, lakini ameomba kuondoka klabuni hapo kwenda kutafuta changamoto mpya, huku tetesi zikimhusisha kujiunga na Los Angeles ya pale nchini Marekani. Tuelekee katika burudani. Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi.
Hiki kilikuwa ni kilio cha wapenda burudani wengi na mashabiki wa Marioo baada ya kuona Marioo akiwa anafanya vizuri sana Tanzania na East Africa, lakini kwa upande wa Afrika kama vile ngoma ilikuwa ngumu kinoma noma kuweza kutoboa kule. Sasa good news ni kutoka kwa mwanamuziki ambaye anatokea nchini Nigeria, World, ambaye yeye kwa siku hii leo ameweza kutudokeza ujio wa ngoma yake mpya ya Light ambayo amemshirikisha mwanamuziki wa Tanzania Marioo, na kwa mujibu wa World, mkwaju huo bwana utaachiwa tarehe 8 Agasti 2025, yani siku ya 88. Na World ameweka wazi taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare video fupi ya kionjo cha wimbo wake akiwa anacheza na marafiki, huku ikiwa na caption inayofahamisha mashabiki zao kukaa mkao wa kula. Hebu twende tukamsikilize vile ambavyo alikuwa ana vibe na hiyo ngoma ambayo itatoka tarehe 8.
Hapo sasa.
Na kwa ulivyosikiliza hapo, unadhani kwamba Marioo amepita vipi, amedondoka vipi? Nikwambie tu kwamba ujio wa ngoma hiyo ya kwanza kwa This World akiwa na Marioo ni mwendelezo wa ukuaji wa mziki wa Bongo Flava pamoja na Afrobeat kwa ujumla, na ukizingatia kwa sasa ndio mziki ambao unapenya sana kwenye masikio ya mashabiki wapya maeneo mbalimbali duniani. Bwana, kwa siku hii ya leo mimi ndio nimemaliza hivyo. Jina langu ni Virginia Pona, hii ni Sky TV.
Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Nikutakie weekend njema, lakini Fredi Cheti anakuja kutamatisha Ulimwengu wa Habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na sasa ni wasaa wa sanduku na anayelifungua ni Mindi Joseph.
Katika sanduku, mtazamaji, tunafungua vitu vingi vilivyopo na vilivyowahi kuwepo duniani. Leo tunafungua upendo uliopandwa juu ya mawe. Zamani sana, karibu miaka 2600 iliyopita, kulikuwepo mji mkuu wa kifalme uliovuma kwa utajiri, hekima na maajabu ya ujenzi, mji wa Babiloni ulioko kando kando ya mto Frati katika nchi ya Mesopotamia, sasa ni Iraki ya leo. Katika mji huu kulitengenezwa mojawapo ya maajabu yaliyosifika duniani, bustani ambazo hazikuwa ardhini bali ni juu ya majukwaa ya mawe zikipanda hadi angani kama zimesimamishwa mbinguni. Inasemekana kwamba mfalme mkuu wa Babiloni alimpenda sana malkia wake mrembo kutoka milima ya Mendes, lakini baada ya kuolewa alianza kuwa na huzuni. Hii ni kufuatia malkia kukosa milima ya nyumbani, maua ya mwituni, harufu ya mvua ikinyesha kwenye nyasi. Mfalme huyu hakuweza kuvumilia kuona machozi ya malkia wake mpendwa, alitoa agizo la ajabu. Katika joto la jangwa, mafundi na wahandisi walikusanyika na kujenga majukwaa makubwa ya mawe ya kupandishana juu kwa juu, njia za maji za siri zilizosukuma maji kutoka mto Frati hadi kwenye tabaka za juu, mashimo, vyungu na matuta yaliyopandwa miti ya matunda, maua, mitende, mizabibu na maua ya ajabu kutoka kila pembe ya dunia. Kwa mbali bustani hizi zilionekana kama milima ya kijani ikining'inia angani, huku mito midogo ikitiririka juu ya ngazi za mawe, kana kwamba mbinguni kumejengwa bustani ya juu ya jiji la wanadamu. Wengi waliokuja baadaye walishangazwa na hadithi hizi. Hakuna ushahidi kamili wa kihistoria au kisayansi unaothibitisha bustani hizi ziliwahi kuwepo. Baadhi ya wanahistoria walidhani labda zilikuwako mji mwingine wa Ashura badala ya Babiloni. Ingawa bustani za Babiloni hazipo tena, hadithi yao imebaki kuwa ishara ya upendo wa kweli. Unaweza kuunda maajabu ya dunia yanayochipuka kutoka moyoni. Bustani hizi si tu za mawe na majani, bali ni bustani za hisia, upendo, uzuri na mshangao wa mwanadamu kwa maumbile. Bustani hizi zisizoning'inia zinatufundisha kwamba upendo unaweza kuibua uumbaji mkuu, urembo unaweza kustawi hata katika jangwa la ukame, na ndoto za kifalme zinaweza kuishi milele katika historia na hadithi. Mtazamaji, katika sanduku, mimi ni Mindi Josefu nahitimisha.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha Ulimwengu wa Habari, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufika nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya.
Kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na kaskazini mwa ziwa Tanganyika, na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kusini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo hayo. Kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa, na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa tahadhari ya matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Jiji la Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 20. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 12. Mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Ni kusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa nami Mariam Fares, asante.
Na mtazamaji, na kufikia hapo ndipo tunapofikia tamati katika ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka sasa. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti. Uwe na wakati mwema.